Watu wenye FOCUS ndio watu pekee wanaofanikiwa. Asilimia 98 ya watu hawatoboi kwa sababu hawana uwezo wa kuconcentrate na kufocus kwenye jambo kwa muda mrefu. Na kwa bahati mbaya zaidi, dunia hii imeumbwa kuhakikisha inakutoa kwenye reli kwa kukuwekea vitu vingi vinavyokudistract na kukutoa kwenye kitu unachokifanya. Dunia ni sehemu ya watu wenye roho ngumu sana. Kama unataka kufanikiwa kwenye jambo lolote, ni lazima kuwa na roho ngumu zaidi. Tofauti na kuwa ngumu na kuwa na roho ngumu, utajikuta kila siku uko distracted, kila siku unafanya mambo ambayo hayakuhusu, kila siku unajenga ndoto za watu wengine kwa sababu hauna FOCUS na mambo yako. Na kama utakuwa mtu wa aina hii, basi umaskini ni haki yako. Lakini kama unataka kupindua meza na kuanza kuzingatia kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako na kuwa mtu wa tofauti, ni lazima kujifunza namna bora ya kufocus. Na unawezaje basi kujifunza namna bora ya kufocus? Lazima kwanza kuwafahamu maadui wa FOCUS wako. Na kwenye video hii tutaenda kujifunza maadui 9 wanaokuibia FOCUS yako. Hawa ni wale ambao wanakuibia maisha yako. Bila kupoteza muda, tuanze kuwachambua moja baada ya mwingine. Moja ni kuishi kwa wasiwasi na kukosa kujiamini. Unapokuwa unafanya jambo ukawa mtu wa wasiwasi, haujiamini, kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha yako, unagundua kwamba productivity yako inashuka kwa kiwango kikubwa sana. Chukulia tu mfano, ukiwa na biashara yako lakini una stress za familia, una stress za mapenzi, una stress za kodi, una stress za kitu gani, unajikuta productivity yako, thinking ability, utendaji, yani utendaji kwenye biashara na maisha yako unapungua kwa sababu unaishi kwa wasiwasi muda wote. Moja ya kitu cha hovyo sana ama kitu ambacho kinakupoteza kwenye FOCUS yako ni ule woga unaokuwa nao, ule wasiwasi unaokuwa nao kwenye maisha. Unakutafuna sana na kutoa kwenye msingi wa maisha. Nitakupa mfano mwingine. Ukiwa na ndoto kubwa sana ya kukamilisha, lakini ukawa ni mtu ambaye ukipata katatizo fulani ka afya unakimbia Google, unaanza kuGoogle dalili fulani kama hii ni ya ugonjwa fulani, dalili kama hii, afu ukiingia kule unakuta kila kitu unacho Google kinakuonyesha ni kweli. Unaanza kuona kabisa tumaini la maisha limepotea. Ni kwa sababu unakuwa ni mtu wa kuishi kwa wasiwasi, unaishi ni mtu kwa woga. Tumeumbwa kuja kutimiza wajibu wetu duniani. Bila kujali unapitia nini kwenye maisha yako, ni lazima utafanikisha kile kitu ambacho umekuja kukifanya. Kwa hiyo wasiwasi ni sehemu ya maisha, hofu ni sehemu ya maisha. Unatakiwa kuishinda na kuwa beyond hofu, beyond wasiwasi ili kuweza kukamilisha kile kitu unachokifanya. Tofauti na hapo, daima utakuwa mtu wa kukimbizana na hofu, kutoka kwenye reli na kuzingatia tu vile vitu ambavyo viko mbele yako badala ya vitu vya msingi ambavyo unavifanya kwenye maisha. Hakikisha unamuua huyu adui hofu, kwa sababu huwezi kumuondoa kwenye maisha yako. Unatakiwa kujifunza kuishi naye kwa kumweka kando na kuchapa kazi bila kujali kitu gani kinatokea kwenye maisha yako. Hiyo ni namba moja. Jambo la pili linalokuibia FOCUS yako ni kukwepa kufanya maamuzi magumu. Mara nyingi huwa unajua unatakiwa kufanya nini, lakini hutaki kufanya, na kila mtu yuko hivyo. Asilimia 98 ya watu wanaenda kuomba ushauri huwa wanajua kabisa wanataka nini, ila wanaenda kuomba ushauri tu kama justification ya kuweza kufanya kile kitu ambacho wanataka kukifanya. Mtu unakuwa sasa unajua kwamba una kilo 80 na unatakiwa kuzipunguza ili ziwe kilo 60, lakini unaanza kujiuliza uliza, sijui hizi kilo sio ni nyingi. Yaani kama unataka social justification, unataka social proof, social validation, unakuwa unajua kabisa kile unachotakiwa kufanya. Kuna tabia fulani, labda umeanza betting na unaona kabisa inakumalizia fedha, inakunyima raha, inakuingiza kwenye umaskini. Badala ya kuacha unaanza, lakini betting sijui unanishaurije kuhusiana na hii betting? Wewe acha betting, acha mambo ya kusema unanishauri nini, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanapoteza nguvu nyingi, wanapoteza resources nyingi, wanapoteza wakati mwingi, wanakuwa kwenye marafiki ambao hawasaidii kwa kushindwa kufanya maamuzi magumu. Fanya leo maamuzi magumu na itakusaidia sana kuweza kujibadilisha na kuanza kuzingatia kile ambacho unatakiwa kufanya. Na kama unataka kujifunza namna kufanya maamuzi magumu, ukiingia kwenye list ya video zetu, kuna video maalum kabisa ambayo ipo juu pale ya maamuzi 21 ya magumu ambayo yatakusaidia kama kijana kuweza kubadilisha maisha yako. Jambo la tatu ni kuambatana na watu ambao sio sahihi. Umeambatana na lundo la watu ambao ni time mongers, wanakupotezea tu muda wako. Nikwambie tu kwamba kipato chako, maisha yako yanakuwa ni wastani ya watu watano unao hang around hao watu. Hata mtandaoni unakuwa unajihusisha na watu gani? Hao watu wanadetermine future yako, wanadetermine maisha yako. Marafiki zako ambao unashinda nao kila siku, wale watano ambao uko nao kila siku, hao wanadetermine kipato chako na level yako ya kufanikiwa. Kwa hiyo ni lazima kuishi kimkakati. Achana na watu ambao wanakupeleka kwenye vitu ambavyo vinakupotezea muda zaidi. Achana na watu ambao wanakutumia zaidi. Achana na watu ambao wanakupeleka kwenye vitu tu ambavyo havina msingi zaidi ya kukudidimiza. Jifunze kuwa kwenye cycle ya watu ambao wanakupush zaidi, wanakushauri zaidi, wanakusaidia zaidi kuweza kupiga hatua, kwa sababu hawa ndio msingi mkubwa wa maisha yako na mafanikio yako. Hiyo ni jambo la tatu. Namba nne, kitu kinachokutoa kwenye focus ni kulalamika. Unapolalamika unakubali kwamba wewe ni muhanga. Subconsciously una admit kwamba wewe huwezi kufanikiwa, wewe ni mtoto mdogo, kama asemavyo TID, watoto wadogo. Kwa hiyo ukiwa katika hiyo mindset, manake huwezi kufanikisha kile kitu ambacho unataka kufanikiwa. Big boys, watu wanaojiamini, mtu ambaye unayemwamini zaidi unapojiangalia kioo unasema this is a man ambaye anaweza kutenda hili jambo na kulifanikiwa, na huyo ndio mtu ambaye anafanikiwa. Unapojiamini na kuacha kulalamika na kuchukua hatua mkononi, unaenda kutimiza lile jambo kikamilifu na kuweza kupata matokeo unayotaka. Hata walalamikie vipi wazazi kwamba kukusomesha shule nzuri hakuna kitu ambacho kitabadilika. Hata ulalamikie vipi serikali kwamba haijakupa kazi, haijakupa mazingira vizuri, hakuna kitu kitachobadilika. Na hii nchi na watu zaidi ya milioni 50, utapoteza tu muda kulalamika. Hata ulalamike vipi mazingira yako sio mazuri, it's very true, mazingira yako sio mazuri na nothing gonna change, bali kuanzia ndani yako mwenyewe. Acha kulalamika, chukua hatua mkononi kubadilisha maisha yako. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano ni kukosa kusudi na kukosa kuishi malengo yako. Asilimia kubwa sana ya watu, more than 98% ya watu hawaishi malengo, hawaishi kusudi. Wapo tu kila siku kitakachokuja mbele, yani wapo tu wanaibuka, wanaenda kazini, asubuhi anaamka mtu anaoga, anapiga mswaki, anakunywa chai, anaenda zake kazini, anafanya kazi, akirudi nyumbani maisha yanaendelea, analala. Kila siku iko hivyo hivyo tu. Hakuna focus, hakuna mkakati, hakuna malengo, hakuna kusudi. Na hii ndiyo sababu kubwa unashindwa kuwa kwenye focus, na daima unakuwa unatangatanga tu kufanya kila kitu kinachokuja mbele ya maisha yako, kwa sababu hauna focus, hauishi kwa malengo. Mtu ambaye anaishi kwa malengo ni mtu mwenye dira kubwa kwenye maisha yake. Mark Twain wanasema watu binadamu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 27 na kuzikwa wakiwa na miaka 72. Maanake ni nini? Wengi wanashindwa kufikiria, wanashindwa kujua wanafanya nini kwenye maisha, na wanaishia tu kukimbizana maisha yao hapa duniani badala ya kufanya kila kitu kimkakati kama vile ambavyo inatakiwa kufanyika. Hilo ni namba 5. Namba 6 ni kujilinganisha na kushindana na watu. Moja ya kitu kinachokuibia hamasa, kinachokuibia focus yako ni kujishindanisha na watu. Wewe umeanza kutengeneza content kwenye mtandao, let's say TikTok, una followers 500, una followers 1000, unasumbuka kujilinganisha na watu ambao wana followers 2000, followers 3000, followers 4000. Unapoteza muda mwingi sana kujikompea na watu ambao wako mbali kwenye safari ambayo wewe umeianza, kwa sababu kujilinganisha ni adui wa maisha yako. Kujilinganisha kuna kufanya utoke kwenye focus yako na kuanza kufanya vile wanavyofanya wao. Kwa hiyo unapotoka kwenye focus, maana yake kama binadamu unasahau msingi wa kile ambacho unatakiwa kufanya, kwa sababu ili uweze kufanikiwa katika jambo lazima ulifanye kwa muda mrefu zaidi, ulipe time zaidi na kuweza kufikia kile ambacho. Nakupa tu mfano mmoja. Hii channel yetu ya Swahili Quest tumeianzisha hapa tangu mwaka 2021. Huu mwaka ndio tumeweza kumonetize na sasa account inakuwa kwa kasi sana, subscribers wanakuwa wengi, watu wanajifunza zaidi, ushuhuda unakuwa mwingi zaidi, watu wengi wanakuja kututafuta kwa ajili ya kujifunza, kwa sababu hatukuangalia watu wengine wanafanyaje katika industry, tumefocus katika kile kitu ambacho tunafanya sisi. Focus na kile ambacho unachokifanya na sio watu wengine wanafanya nini. Jambo lingine ambalo linakupotezea focus ni kupenda raha nyepesi.
Mtu wa raha nyepesi ni mtu ambaye anataka kufanikiwa haraka haraka. Unataka kuanza kitu kipya na kuona matokeo hapo hapo. Unataka ku lose weight, badala ya kuanza kula vizuri, badala ya kuanza kwenda mazoezi, unataka uende hospitalini unywe dawa upunguze uzito, unywe dawa usilimu, badala ya kuzingatia kitu ambacho kimekufikisha hapo ili uweze kupata matokeo jadidi zaidi na matokeo ya muda mrefu. Raha nyepesi ndicho kitu kinachowatoa vijana wengi kwenye focus. Mtu badala ya kufanya kitu kwa ajili ya long term unaanza kubeti. Badala ya kufanya kitu kwa ajili ya long term upo tu, ukifanya kitu unakata tamaa, ukifanya kitu unakata tamaa, unajaribu hiki unaacha, kwa sababu unapenda vitu vyepesi vyepesi. Watu ambao wanafanikiwa kwenye maisha ni wale ambao wanaweza kufanya jambo moja kwa muda mrefu bila hata ya kuweza kupata faida ya haraka, bila kuweza kuona return ya haraka, lakini as long as wanajua kitu kitalipa. Ndiyo maana ya mtu ambaye anafanya kitu kwa muda mrefu. Nimekupa mfano wa video hii, wa channel hii ya Swahili Quest. Tumeianza tangu 2021 na daima tunatengeneza content na kuwaelimisha watu na kuwasaidia watu hata kama hatuingizi kipato, kwa sababu we understand, tunafahamu baada ya miaka 10 itakuwa na returns nyingi zaidi kuliko kawaida. Na hicho ndicho unatakiwa kutoka nacho, kwamba achana na mambo ya kupenda raha nyepesi, kupenda matokeo haraka. Unapokuwa umejizatiti kuweza kufanya jambo kwa muda mrefu, inakusaidia zaidi kuweza kusimama kwenye njia na kuweza kubadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Namba 8 ni kupenda matumizi ya holela ya mitandao. Focus yako ni kitu ambacho ni cha kuzingatia sana kwenye maisha yako. Muda wako na energy yako. Lazima uanze kufanya audit ya muda gani unatumia ama muda gani unakuwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu unapoteza muda mwingi sana kukimbizana na mitandao ya kijamii. Kama huwezi kufocus kwenye kitu kwa saa 2 mfululizo bila kutoka kwenye hicho kitu, huwezi kukamilisha kitu chochote na huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. You must learn to focus. Toka kwenye matumizi ya mitandao yasiyokuwa ya lazima. Block time, weka kwamba muda huu sasa naanza kusoma kitabu changu kwa dakika 30. Muda huu sasa naanza kuandika kitabu changu kwa dakika 60. Muda huu sasa naanza kujifunza jambo fulani. Muda huu sasa naanza kuongea na wateja. Achana na matumizi holela ya mitandao. Umefanya kitu kidogo kwenye mtandao, umefanya kidogo huko Instagram. Ukisha Instagram unakutana na wadada kule wamevaa uchi kule, wanapaka nje na nini. Unapoteza muda wako mwingi huko. Ukitoka hapo unaenda TikTok, unakutana na watu wanakudistract vibaya sana, content za uchi uchi na kila kitu. Kuja kushangaa dakika 30, dakika 60 zimepita. Umepoteza bando, umepoteza nguvu zako, umepoteza muda ambao ni very prime kwenye kutengeneza maisha yako. Ili uweze kufocus, ni lazima kujiepusha na matumizi ambayo ni ya holela ya mitandao. Na hii utaweza kuifanya kama unatengeneza ratiba yako na unaweka kwamba muda fulani ndio utaingia mtandaoni kwa ajili ya kujifunza, na sio tu kuingia mtandaoni kila unapojisikia, kila kazi inapokuwa ngumu unakimbilia mtandaoni, kila unaposhindwa jambo unakimbilia mtandaoni. Huo ni utoto, na hiyo roho itakutafuna na hutashindwa, na utashindwa kufanikisha kitu ambacho unataka kukifanya, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinaiba focus yako ni kupambana mitandaoni bila kuwa na malengo maalum kabisa. Namba 9 ni kukosa mwendelezo kwenye kitu unachokifanya. Kama huna mwendelezo kwenye kitu unachokifanya, umejichimbia kaburi la kuwa maskini. Watu wowote wanaofanikiwa kwenye maisha ni wale ambao wanaweza kulifanya jambo kwa zaidi ya miaka 3 bila kukata tamaa, wakiwa wanafahamu baada ya kitambo wataanza kufanikiwa. Shida ndio hiyo, kila mtu anataka matokeo haraka. Ukifanya jambo kwa miezi 6, miezi 3, unaona hey, matokeo yako mbali sana, ni kama huoni nuru, ni kama huoni future. Una give up, unaanza kitu kipya. Ukienda kwenye kitu kipya napo usipoona kitu mafanikio kwa haraka, unaenda kwenye kitu kipya. Always faida ama mafanikio yapo kwenye details. Mafanikio yako mbele, mafanikio yako baada ya kuchapa kazi kwa muda mrefu. Hizo ndio sheria za dunia. Sheria ya dunia inasema kile ambacho unaweka duniani ndicho utakachopata. Sasa kama investment yako ni ya miezi 2, investment yako ni ya miezi 6, unataka kupata nini kwenye maisha? Imagine wewe unakata tamaa ukiwa na miezi 6 na kuna mtu kwenye hiyo niche amefanya kwa miaka 10. Sio kama kitu inaingia kichwani. Yaani wewe unakata tamaa umefanya kitu kwa mwaka mmoja na kuna mtu ameinvest fedha zaidi, muda zaidi na amefanya hilo jambo kwa zaidi ya miezi, kwa zaidi ya miaka 5 kuliko wewe, na yeye bado anaendelea na hilo jambo na wewe una give up kwamba hautafanikiwa. Let me tell you, kwenye kila kitu ambacho unataka kufanikiwa, unachotaka kukata tamaa, kuna mtu ambaye anatoboa na alipita katika hatua yako. Watu wengi tunashindwa kufanikiwa kwenye kitu kwa sababu ya kutoona return ya haraka. Kwa hiyo ili uweze kufika mbali, you need Focus kwenye jambo kwa muda mrefu bila kujali return gani inaleta. Na kama huwezi kufocus kwa jambo kwa muda mrefu, basi jitahidi kufanya kitu ambacho una passion nacho, kitu ambacho unakipenda zaidi, ili uweze kukifanya kwa muda mrefu, hata kama hakileti return, hakileti faida ya haraka, ili uweze kukipenda na kukifanya kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu maisha sio tu kile ambacho unapata kama faida, bali ile satisfaction unayopata kwa kuwasaidia watu na kuwa msaada kwenye maisha yao. Kwa hiyo haya ni mambo 9 ambayo yanatuibia focus kila siku. Na nikwambie tu kwamba wakati mwingine unahitaji kufanya maamuzi magumu ili uweze kujitoa katika mtanziko wa haya mambo na kuweza kuwa katika msingi wa kitu ambacho unachotaka kukifanya. Na kama unataka kujifunza namna ya kufanya maamuzi magumu, kuna video ambayo tumekuwekea hapa ya namna bora ya kufanya maamuzi 21 kwa kijana. Maamuzi ya lazima kwa kijana yote ambaye anataka kufanikiwa. Nenda kaitazame video hiyo, itakubadilisha maisha yako kiwango kikubwa sana. Ciao.